Sasa ukiwa una pesa na una madeni mengi, kuna watu wawili au watatu, kuna fakiri, kuna muflisun, lakini pia kuna maskini. Hawa wote wana madeni. Fakiri ana madeni, maskini ana madeni, muflisi ana madeni. Lakini alowazidi wote hawa hata jina hana, ni yule ambaye ana madeni hasa. Mtu anaweza akawa maskini hana deni, anaweza akawa muflisi hana deni, akawa fakiri lakini hana deni, anadhukuru tu kufilisika kwake, anadhukuru tu umaskini wake, anadhukuru tu vitu vya namna kama hiyo. Lakini mwenye madeni maisha yake ni magumu sana, na watu hujitia moyo kukopa ni sunna. Bwana Mtume kishasema fattabiuni, katika suna zangu nifuateni mimi kwa kadri vile mnavyoweza. Madeni yako we kama ni suna, ni kama madeni ya Mtume mwenyewe ni suna, sawa, kakopa. Lakini unajua madeni ya Mtume. Mtume kwanza alikuwa anakopa kumkopea mtu, kuondosha haja zake, na analipa kwa wakati. Amezongwa akimwomba Mola wake anampa, anamlipia madeni yake Muhammadur Rasulullah. Yeye sasa kama ni sunna anasema msikope, kwa sababu madeni yanalaza macho. Lakini si macho katika vitu vinavyotia fedheha madeni. Napopaogopa kuhusiana na madeni, madeni yanafunga mikono kwa sababu ya ile nia yako ulivyomtilia Allah kwamba inshallah nikipata nitalipa. Basi Mwenyezi Mungu anakupa kwa sababu ya nia yako nzuri. Akishakupa tu unawaza mataa, Ibilisi anakuingilia kwa mbele, ulipi hata deni moja. Waswahili wanasema kukopa ni harusi, kulipa ni matanga. Ukishapata unasema ngoja ni make it, zitakuja zingine, alafu nikishazihesabu hesabu nitaongeza zingine. Hiyo ni nuksi. Sasa pale hulipi, na ukiwa hulipi lile deni linavuta deni jingine, linavuta deni nyingine. Kwa hiyo wenye madeni wanafungwa mikono, hawapati kulipa. Na deni ni deni, hakuna deni kubwa wala ndogo. Wewe unadaiwa milioni 20, wewe unadaiwa 15,000 hapa, 20,000, kwa sababu midam ni deni. Inawezekana wewe unayedaiwa ndogo hulali macho kabisa, siku za furaha huna amani. Angalia deni la kodi ya nyumba, angalia deni umekopa, umekopa. Kwa hiyo madeni ukipewa lipa. Madeni kama madhambi yale makubwa.